Sasa nyie TFS nyie mnashughulikia mbao tu, hamshughulikii mazingira. Kazi yenu kuuza mbao tu. Alafu mbao zenyewe si hatuna na manufaa nazo. Kwani mkikamata nyie mbao mnapeleka wapi? Sila, niambie, ukikamata mbao unapeleka wapi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mbao tukikamata huwa tunauza kwenye mnada, tunauza kwenye mnada,
Eh? Eh? Mnada gani?
mnada wa hadhara
Unafanyika wapi mnada huo?
unafanyika kwenye ofisi yetu ndogo ya hapa kijiji cha Kaloleni.
Iko hapa hapa mjini.
Ndio
Zile mbao mlizochukua kwa Doto mbona hazionekani pale?
hizo pia tuliuza, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mmeuza trip moja tu, zile mmechukua kule mara tatu, trip tatu, huku imeingia moja tu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kweli tulichukua tripu tatu?
Mbona huku mmeleta moja tu?
Hapana, sio kweli Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeleta tripu tatu na jumla ya mbao zile
Sikiliza bwana, sikiliza, popote ulipo tupo. Popote ulipo tupo. Mmechukua trip tatu kule, huku imeingia moja tu. Na hiyo ndio tabia yenu. Hata furniture mkinyungua mkichukua hazifiki pale. Tunakuta kwa fundi wenu. Nimtaje fundi wako? Unamjua Bangu? Michael Bangu unamjua?
ndio namjua Waziri Mkuu.
Sasa mnachukua mbao kule mnapitisha kimya kimya, tunazikuta kwa Bangu pale. Zinatengenezwa furniture zenu, mnakamata furniture mnarekebisha kwa Bangu pale. Nyie na Bangu wenu huyu. Wewe Sila si wewe. Wewe Sila si wewe. Huyu afuatiliwe kazi zake. Ndio mchezo anaocheza hapa. Yaani wao kulinda mbao na kukamata mbao. Kushughulikia mazingira na uhifadhi wa vyanzo vya maji ambavyo vinatoka kwenye misitu yao, hamna washughulikii, wao wametengeneza tu mahali kusubiri mbao na kupata taarifa za nani amechana mbao. Basi. Na wakichukua mbao, hata mwenye mbao kwa masharti, kwa sheria kwamba anaweza kulipa faini. Akienda kwenye faini hakuna mbao hata moja. Mnapigaje mnada bila kumjulisha wewe mwenyewe? Au wewe mkimkamata hatakiwi kununua kwenye mnada? Ha?
Anatakiwa kununua.
Sasa mbona wenyewe wasioni mbao zao?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunapotangaza mnada tunaweka mbao kwenye mbao za matangazo.
Eh. Wewe kamanda wewe, wewe si askari wewe.
Ndiyo.
Wewe vipi bwana? Funga mkono hapo. Sasa mbao hazionekani, mnapeleka kwa Bangu. Wewe fuatilia hawa. OCD, fuatilia mwenendo wa hawa OCD. Mbao hazionekani kwenye kambi. Wanapeleka kwa fundi Bangu, Michael Bangu anaitwa. Wanatengeneza furniture mpya, wanazokuwa za kwao. Bangu ndio dalali wenu. Na huyu Bangu afuatiliwe vile vile. OCD mfuatilie Bangu, jua kwanza. Kwanza mkitoka hapa nenda mkakague mjue ana stoko kiasi gani ambao na anazipata wapi. Anapata leseni ya kuvuna? Na kama ameleta na wateja, mfuate mteja mpaka aliko, muulize kama ameleta hizo zimeletwa na mteja. Kama ukuti ameleta huyu Silas. Wewe kaa Sila basi, wewe Sila wewe kaa. Kwa hiyo kwenye maji tuna shida. Shida kumbe sasa mpaka sisi wenyewe ni wasababishaji.